We unaloga
Babu wewe inakuhusu? Inakuhusu? Wewe kaka vipi?
wewe, kiboko hatari. Umekuwa na ujasiri gani kuloga mbele ya watu hivi? Uogopi jirani wala uogopi kuku?
Kwamba watanifanya nini labda? Aya, unataka niloge usiku, mambo yangu yawe meusi au? Naloga mchana, mambo yangu yawe ng'ari ng'ari. Babu upo? Upo?
Sio, unanielewa Jack? Of course wewe ni mwanamke mzuri sana. Na kila nikikuangalia sasa unajua unazidi kunivutia ujue. Kwanza una macho tomato fulani hivi ya kuvutia na nini Jack. Umeona eh? Na nikisema nianze kukupangilia sifa za kukupa, kiukweli naweza nikaijaza dunia. Ni mwanamke mzuri, una sura ya upole, una kila sifa ya kuwa jirani na mimi. Jack. Kwa hiyo nimefurahi sana kwanza leo umenifuata, umesikia wito wangu. Unajua Jack, mimi nikinywaga maji na kuona kwenye glasi ujue. Elewa hiyo ninachokupa nakupa hiyo.
Ila wewe ni mwenyekiti kumbuka.
Ah, Jack. Swala mwenyekiti wangu mimi unahusiana nini na mazungumzo yetu hapa? Mimi sipendi uniite mwenyekiti. Hebu nichagulie jina zuri tu la kunipa. Lazima mimi uniite mwenyekiti bwana. Eh? Ina maana una jina zuri mimi la kunipa zaidi uniite mwenyekiti. Kwa hiyo mimi nimefurahi uwepo wako. Nimefurahi leo umekuja kunitembelea na nini, lakini kuna surprise nzuri sana nataka nikakupe.
Ndani. Lakini mwenyewe si unaona hapa kila mtu anatujua mwenyekiti mtaani, mtaa wote huwa hamna ambaye hatujui.
Sasa Jackie, wewe unaishi kwa kuogopa watu bwana, eh?
Na ukiangalia mwenyekiti, mimi ni mke wa mtu.
Shauri yako, mambo si yako, unafanya unachokiamua wewe.
Niache kama tigo ilibadilika kuwa yasi, kwa nini mimi nisibadilike kuwa mchawi?
Hapo kila mtu anatakiwa kufanya anachokipenda.
Wewe kaka zimo kweli?
Kiukweli unaweza kusema zibo, kuna wakati fulani unaweza kusema hazibo. Ili sasa kulingana na wewe unavyoniona kulika, nimetoka kijijini, nimekuja mjini, nimekuja kumtafuta mpenzi wangu anaitwa Shakira. Ili sasa wewe si mtu wa mjini, mjini yenu nimeiona mjini yenu ndogo sana, na kulingana na mpenzi wangu Shakira zenye alivyo, mimi kukuona wewe tu na ambao unaofanya hapo, manake wewe hapa mjini, hapa nyumbani kwako
Jackie, hebu hivyo vitu achana navyo bwana. Sawa. Najua una mume. Sawa? Lakini kwani mimi ni mwanamke?
Hapana.
Eh.
Ni mwanaume lakini tayari mimi nimeshakuwa mali ya mtu sasa hivi. Kwa hiyo namuogopa tu mume wangu pia.
Acha bwana Jackie bwana.
Kwani hizo surprise mwenyekiti hapo huwezi kanipa mpaka ndani kweli?
Nafikiri hapa sio sehemu salama sana kuzungumza. Tungeenda ndani. Chuchuchu. Mtoto utaniua mwaka huu. Basi twende basi mara moja ndani tukaongee. Kwa hiyo usiogope bwana.
Lakini naogopa mwenyekiti mwenzio.
Unaogopa nini? Eh? Kitu gani sasa kinasababisha uogope? Eh? Kwani wewe mtoto?
Watu mtaani hapa kila mtu anatujua jamani, anatujua.
Ah, sawa, wewe mtoto mdogo Jackie. Eh?
Hamna, lakini sinajua watu.
Ah, twende nikakupe zawadi yako. Unasema mimi na vitu vingi nimekununulia ujue.
Kwani hapo huwezi ukanipa mpaka ndani jamani?
Twende bwana ukashtue.
Yananiumiza moto moto, lantesa zao la niliyofanya, yanbubujika joto joto, msamaha wa dhambi nani atanipa? Lipochimba leshimo.
utakuwa unamjua binti fulani mzuri, ana rangi fulani hivi, mweusi si mweusi, mweupe si mweupe, mzuri sana.
Anaitwa Shakira. Hivyo sasa kama ubebu na bahala diabie bibi diteba gu abidi kikuo dikibuoda na kupaujira.
Babu wewe, fuata mambo yako hapa mjini. Simjui wa Shakira wako tena simjui, ukome. Umetoka toka sijui wewe mshamba eh? Wewe vipi? Hebu jiangalie kwanza. Watu vamia watu na shughuli zetu mchana mchana. Vipi? Vipi?
Sasa unisaidie kama ubebu na Shakira. Bibi mwenzako Shakira ametoroka kutoka kijijini, amekuja mjini. Hivyo bibi nimeamua kufunga maguu nije mjini kumtafuta Shakira.
Wewe kaka, Shakira mimi simjui. Tena fuata mambo yako hapa mjini. Wewe kaka vipi? Azimo eh? Usitake tuvurugane akili, sasa tushachanganyikiwa na mambo yetu. Ukome tena fuata mambo yako, sio unanisikia wewe. Wewe vipi wewe?
Ngoja kwanza. Hebu ngoja kwanza. Mwenyekiti, hii sio sawa. Jackie, nini hiki unanifanyia mke wangu? Jackie, kitu gani hicho unanifanyia? Jackie, umeamua kunivua nguo. Jackie, umeamua kunifedhehesha, kunitia aibu mtaani. Niambie basi mke wangu, kuna kitu gani ambacho mimi nimekukosea mke wangu? Niambie. Jackie, niambie basi kama kuna sehemu kuna madhaifu, kama kuna sehemu ambayo mimi labda sikutimizii vizuri. Jackie, niambie mke wangu. Niambie. Jackie, mwenyekiti, hata wewe mwenyekiti, wewe. Ah. Jackie, kwa nini umeamua kunitia aibu kiasi hichi? Jackie, mke wangu, tambua nakupenda. Jackie, tambua sitaji hata nikupoteze katika maisha yangu. Kwa nini umeamua kunifanyia uchafu? Why? Jackie, why? Niambie basi Jackie, mke wangu, kitu gani ambacho mimi sikupatii labda? Jackie? Jackie!
Bwana wewe bwana wewe.
Mwenyekiti, nampenda sana mke wangu.
Ila huyu binti atakuwa anamjua wetu, bibi apenda mfuata mwanzo mwisho. Sichoki.
Mwenyekiti, sihitaji kumpoteza mke wangu hata nukta. Thamani ya mke wangu mimi ndio naijua. Haijalishi mke wangu ana madhaifu kiasi gani, mwenyekiti. Haijalishi mke wangu ana mapungufu kiasi gani, ni mke wangu mimi.
Sawa, mimi nimeshakuelewa. Hakuna sababu ya kujaza sasa kuwajaza watu hapo wale.
Nisikilize, nisikilize. Nakuheshimu sana. Wewe ni kama kaka yangu, lakini pia vile vile ni kiongozi wa serikali ya mtaa. Achana na mke wangu. Nakwambia mwenyekiti, achana na mke wangu. Tena kaa mbali na mke wangu. Vinginevyo nitakuja kukufanya kitu kibaya sana kwenye maisha yako.
Mwenzenu mundani na vidonda maumivu, na tena pachungu sizitaki zimbivu. Ndoa ndoano leo najionea, kukichani vibano ninachambulia. Lione huru machozi,
Mke kitu gani bwana wewe? Mke kakwa naye mke bwana. Wewe namna gani bwana wewe?
lione huru machozi langu mama, ufadhilike mke wangu. Lione huru machozi langu, nini nikupe mke wangu?
Uniambie na nataka unieleze na uniambie kwa umakini sana. Mlikuwa mnafanya nini na ule mshenzi mwenzio yule? Jackie, natamani nikukamate, natamani nikushike, Wow. Wow. Baby, mke wangu, nakupenda. Nakupenda sana. Okay. Njoo. Wow. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia.
Kweli? Unanipenda sana kama mimi ambavyo ninavyokupenda?
Nakupenda sana mume wangu.
Okay. Nashukuru. Kiss me. Kiss me. Oh, come on. Asante baby. Ona. Leo ni siku yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo nimekuandalia bonge la surprise kwa sababu yako. Nimekuandalia bonge la surprise kwa ajili yako. Sasa nahitaji ujiandae, uvae, upendeze. Nataka nikakutoe sehemu nzuri sana mke wangu. Leo ni siku yako nzuri, siku yako special sana. Okay? Okay baby? Twende, twende, twende ukajiandae. Twende, twende, twende.
Nini nikupe mke wangu, lione huruma chozi langu mama, ufadhilike mke wangu. Kikiri kikiri kakaramoko.
Baba Joeli, mume wangu, mwenyekiti, mume wangu, nione hata huruma basi jamani. Mwezi mzima hujanipa haki yangu ya ndoa, kwani unanichukuliaje? Sasa unahisi mimi nitaenda wapi tofauti na kwako?
Nini mwezi? Hata mwaka utafika. Ila tu ni hizi tu ndoa zetu za Kisabato. Lakini ingekuwa ni ndoa za Kiislamu, mimi na wewe tushachana muda mrefu sana. Basi tu tunaiheshimu dini yetu. Lakini tofauti na hapo.
Mume wangu, ina maana umenichoka kiasi hiki? Lakini mume wangu,
Lakini nini? Lakini nini? Lakini nini? Mimi nimeshakwambia nimechoka. Niache nipumzike. Mimi mchana kutwa nafanya shughuli za wananchi. Sasa hizi nimepata muda wa kupumzika, unaanza kunisumbua. Unanisumbua nini lakini? Kwa kipi ambacho kijui? Sasa mimi naona wewe mwenzangu hauna usingizi. Si ndio? Si hauna usingizi? Basi nenda katafuta shughuli za kufanya nje. Mimi niache nipumzike zangu. Mimi sitaki bwana.
lakini mume wangu.
Wewe ni pumbavu wewe. Eh? Wewe ni mwanamke gani kunielewa? Kwa nini hutaki kunielewa ninachokwambia? Mara ngapi nazungumza vitu vya msingi ndani ya maisha yangu, hutaki kunielewa kwa nini? Unataka kwani bwana? Sitaki ujinga ujinga nyumbani kwangu. Kwa nini hutaki kunisikiliza mwanamke wewe? Kwa sababu zipi? Eh? Kwa sababu zipi? Nakuuliza kwa nini hutaki kunisikiliza mimi? Yaani nitakupiga mpaka majirani wanishangae nakwambia. Nakwambia kabisa Shakila, nitakupiga wewe. Yaani mwanamke vipi wewe?
Mungu, nimekuelewa basi.
Hujanielewa wewe.
Basi. Mungu naomba
Mungu ana mahusiano gani na hii ndoa? Eh? Kwa nini unapenda kumtaja Mungu katika upumbavu wako? Ina maana Mungu yupo kwa ajili ya kusikiliza ujinga wako kila siku. Na kila siku nakwambia sitaki unitajie Mungu kwenye matatizo ya ndoa yangu. Tena kaa mbali na hilo swala. Wewe mjinga nini wewe?
basi basi.
Wewe brother vipi? Eh?
Hey! Kaka mkubwa, mwanamke apigwi. Mwanamke hatapigwa na upande wa kanga. Hili sasa Shakila kweli mpaka kunyukwa unanyukwa. Yeah. Yeah. Shakila, mbona witiki? Umenisahau. Badako umenisahau. Itikia. Hey.
Eh brother, acha mambo yako ya ajabu mwana.
Kaka mkubwa, hii bibi kazi yangu. Kutoka huko kijijini hapa nimekuja mjini kutafuta mpenzi wangu. Ivuna kupiga sakaya dede alo dige jidai sana. Unisikilize Shakila, tutoke, huyu atakuua.
Kabadeshi, mimi huyu ni mume wangu. Ni mume wangu. Mume wangu wa ndoa. Licha ya kwamba hiki ulichokiona, lakini nampenda sana mume wangu. Tafadhali naomba uondoke. Naomba uondoke tafadhali.
Brother, hii ni ndoa yangu. Na usipende kuingilia ndoa yangu. Bro, shauri yako.
Nitakuja wakati mwingine, nitakuchukua, nitende na wewe nyumbani kwangu.
Yananiumiza moto moto, lantesa zao la niliyofanya, yanbubujika joto joto, msamaha wa dhambi nani atanipa? Lipochimba leshimo sikujua ningaja tumbukia, kirefu hicho kimo nafadhaika. Ya uchungu dunia,